Leo tumeanza kikao chetu cha siku tatu ambacho kimejumuisha halmashauri 57 kutoka maeneo mbalimbali kutoka mikoa 13 ambayo ina kiwango cha juu cha malaria. Hizi halmashauri 57 ni zile ambazo zimepata mgao wa viwadudu kutoka serikalini. Kama ambavyo unafahamu, serikali imetenga bilioni 11, ikiwa bilioni 10 kwa ajili ya ununuzi wa viwadudu vya kibiolojia kwa ajili ya kunyunyizia kwenye mazalia ya mbu kwa lengo la kuua viluilui ili wasiweze kuwa mbu wapevu. Kwa hiyo ni afua ambayo ni ya kipaumbele kwa serikali, na tuliona tuanze na hizi halmashauri zenye kiwango cha juu cha malaria kwa sababu tukifanya utekelezaji wa afua hii tuna imani kwamba tunaweza kupunguza kiwango cha malaria kwa kiwango kikubwa. Kwa lengo kubwa ni kuwajulisha kwamba serikali imeweza kutenga fedha hizo, lakini kwa sababu halmashauri kupitia ofisi ya Rais TAMISEMI ndio watekelezaji, tuliona ni vizuri tukutane nao kwa ajili ya kuwapa maelekezo ya namna bora ya kutekeleza hii afua ili uwekezaji huu ambao Wizara ya Afya imeufanya usije ukapotea bila kuwa na matokeo ambayo kama serikali tunatarajia. Hii ni afua mojawapo ya udhibiti wa mbu, lakini tuna afua zingine kama vile matumizi ya vyandarua vyenye dawa, lakini pia kwa miaka ya nyuma tumekuwa tukitekeleza pia afua ya upuliziaji wa dawa ukoko kwenye kuta ndani ya nyumba. Kwa hiyo rai yangu kwa wananchi ni kwamba kwenye mapambano dhidi ya malaria ni lazima twende na afua zote kwa pamoja, kwa maana kwamba hii afua ambayo sasa hivi tunafundisha hapa ya unyunyiziaji wa viwadudu kwenye mazalia, ni vizuri jamii ikashiriki kikamilifu, kwa sababu kikubwa wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha kwamba mazingira ambayo yanawazunguka yanakuwa safi, madimbu ambayo wanaweza wakayaondosha kwa maana ya kuyafukia au kutiririsha yale maji, basi jamii ni vizuri iitikie ili tubakize madimbwi machache tu ambayo kwa namna moja au nyingine hayawezi kuondoshwa, ndio yale ambayo tuweze kutumia viwadudu kwa ajili ya kunyunyizia, kwa sababu tukifanya hivyo tutajikuta kwamba hii rasilimali ambayo serikali imewekeza tunaweza kufikia maeneo mengi na kukawa na tija kubwa zaidi kuliko ambavyo kila dimbwi tungeweza kufanya huo unyunyiziaji.